Na kukabidhi bendera hii ya Umoja wa Amani Kwanza, kielelezo cha kuonyesha kwamba Tanzania sasa ni nchi ya amani,
Ni safari ya kuelekea katika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kupeleka bendera ya taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza Tanzania yenye dhima ya kudumisha amani na kuunga juhudi za serikali. Hapa inaongozwa sambamba na Bilionea Laizer ambaye yeye ni mdhamini wa taasisi hii.
Safari ya kwenda Kilimanjaro na kwenda kutalii na pia na kutia amani milima huo kwamba ni milima ya amani na ni milima ambayo tunategemea Tanzania, tukipanda tunapata amani mkubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni, sisi ni wenyeji, kwa hiyo tunaenda kutalii pamoja na wageni wetu. Kwa hiyo tuko safari ya kupanda milima sasa.
Picha gani inatengenezwa katika sekta ya utalii inapopelekwa bendera hii, ukiwa wewe ni miongoni mwa wapelekaji wa bendera hii?
Picha hii inaonyesha ishara ya amani na pia upendo kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunakwenda huko kwa ajili ya kuonyesha ishara mzuri kwamba tuko vizuri. Tunatembea kuangalia amani.
ikiwa na lengo moja tu la kutangaza amani katika Tanzania, lakini na kimataifa pia, kwamba watalii sasa wanaweza kuingia kwa wingi, wawekezaji watakuja kwa wingi, kwa sababu tayari nchi yenyewe hii imeshakuwa ni nchi ya amani, kwa kuitangazia kwamba Watanzania sasa wanachukua jukumu la kulinda amani yao wenyewe wakiwa kama wananchi ambao wameamua kujitolea kwa ajili ya kulinda amani katika taifa lao.
Swali ni je, kitendo hiki cha kupeleka bendera ya taasisi hii ya Umoja wa Amani Kwanza ina faida gani katika sekta ya utalii? Mdesa Mapinduzi ni kaimu mkuu wa hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, anatanabaisha hayo vyema.
Kwa maana ya umoja amani kwanza, sisi kama hifadhi tunaona ni kitu kizuri, kwa maana ya kwamba unapohamasisha suala la umoja na amani ni kwamba linaenda moja kwa moja na utalii. Yaani unapozungumzia utalii, watalii hawawezi wakaenda sehemu ambako hakuna amani. Wakisikia nchi ina amani, wakisikia hifadhi ina amani, ndio wanaweza wakaja. Kwa hivyo kwetu sisi ni jambo kubwa sana, na tunaamini kwamba linaleta hamasa kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunailinda amani tulionayo ili kuweza kuendeleza shughuli zetu za kiuchumi ikiwemo shughuli ya utalii. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, na wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya kupanda mlima siku ya leo tunawatakia kila laheri, tunawahakikishia usalama kwa sababu kwenye njia yetu kila kituo kina askari. Kwa hiyo usalama wao upo 100% na tuna imani kwamba wataenda na kufika salama na kufikisha bendera, lakini kurudi salama, na siku watakayoshuka tuweze kuwapokea.
Tunawapongeza sana Taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza kwa ubunifu huu ambao sisi machifu na wazee tunaona umekuja katika wakati mwafaka. Tumekuja wakati dunia imegubikwa na matukio mengi ya uhalifu wa amani na viashiria vya uhalifu huo wa amani. Tunashuhudia viashiria hivyo kwa majirani zetu, tunashuhudia viashiria hivyo Afrika ya Kati, Somalia, Kongo, Ukraini na Urusi. Zoezi hili la leo, sisi machifu na viongozi wa mila na desturi pamoja na wazee tunaona ni zoezi muhimu, sahihi na tunaliunga mkono wakati wote.
Tunaamini amani itawaendea wote watakaoiona hiyo bendera ya Umoja Amani Kwanza. Mimi kama chifu ninayewakilisha nafasi ya machifu, najua nguvu ninayo na wazee watanisimamia, nitafika kileleni.
Tunaye chifu wetu mkuu ambaye ni Chifu Hangaya. Tutafurahi sana kama machifu siku ya tarehe 28 tukimwona tuko pamoja kushirikiana ama kuwapokea hawa vijana ama ndugu zetu ambao wamepanda mlimani.
Tunavyo vyombo rasmi ambavyo vinashughulika na swala la ulinzi na amani na usalama wa nchi yetu, vyombo vyetu. Lakini jukumu la amani, jukumu la kutunza amani, jukumu la kutunza usalama na ulinzi wa nchi yetu ni wa kila mtu. Na nyinyi mmeamua kwamba mnataka mshiriki katika kuchangia kwenye juhudi zinazofanywa na serikali na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani. Ni jambo zuri, ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa, ni jambo ambalo linapaswa kuenziwa, kwa sababu jambo mnalotaka kulifanya ni jambo ambalo lina maslahi makubwa kwa nchi yetu. Niwahakikishie kwamba naamini hata katika safari hii mnayoenda kufanya ya kupandisha bendera yetu katika kilele cha mlima Kilimanjaro, mtaifanya na mtakuwa salama kabisa. Vinginevyo niwatakie kila laheri na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Safari hii inatarajiwa kutamatika Julai 28 mwaka 2023, ambapo ikimpendeza Chief Angaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwapokea waliokwenda kupeleka bendera hii. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.